Yes, inakuwaje? Ni Presenter CK the Don hapa siku zote, zaidi yangu ni Bonoko. Unaambua mjini shule, kila mmoja amekuja kutafuta hela. Ila cha msingi na sekondari, kumbuka ku like, share and subscribe to my YouTube channel. Utakuwa ukipata more updates and information kuhusiana na kila kitu ambacho kina trend na kinachozungumziwa zaidi hapa nchini Kenya. Na leo hii nakuletea kisa fulani ambacho kili happen hapa Nairobi cha mwanadada ambaye alionekana kama ni mgeni, hajazifahamu nyanja za Nairobi, hajafahamu vichochoro, mitaa na maduka ambayo hususan anauza vifaa vya kielektroniki. Nazungumzia televisheni, redio, simu, tochi na vitu vinginevyo vingi. So kuna hichi kisanga ambacho kimetokea cha mwanadada location fulani twa Luthuli Avenue hapa Nairobi. Ni baadhi ya sehemu ambazo ziko katika CBD hii ya Nairobi, na mwanadada huyo ameonekana kwamba alikuwa ameenda kununua simu alienda kununua simu, lakini sasa cha kushangaza ni kwamba simu hiyo inaonekana kwamba ni kama alizenguliwa vile, unaona? Ni kama mwanadada aliweza kuzenguliwa, na baada ya kuzenguliwa kilichotokea mzee kinachekesha, kinaumiza, lakini sasa ndio hivyo kili happen, ni kwamba aliweza kuzenguliwa, na baada ya kuconfirm kwamba ashazenguliwa, mwanadada aliweza kuganda na kubaki pale dukani, unaona? Akaweza kupiga nduru sana, kulia, mwishowe mpaka akatoa nguo yake ya juu. Yani kwenye kanda kamera tutakuzibia, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo hazifai kuonekana ziliweza kuonekana para wanja. Hii ni kutokana na ghadhabu, hasira ya kutaka kulipwa kitu chenye kimefanyika ama wizi wenye amefanyiwa kwenye duka hilo moja hapo jijini Nairobi. So sijafahamu fika kwamba endapo alipewa kitu gushi, bidhaa haikuwa ile aliyoitaka, kumradhi, ama pengine kulikuwa na kitu gani, lakini mwanadada ameweza kupiga nduru, kelele, kulia, half then cha kughadhabisha zaidi nasikia watu wanakuambia mvue nguo kabisa nini, like yani ni kitu watu hawashtuki nacho. Ndio maana nimetangulia kwamba mjini shule kila mtu amekuja kutafuta hela. Nitakuwekea kanda video uiangalie, alafu useme kwa mtazamo wako wewe unaona ni kweli ni sawa kweli alichokifanya mwenye duka kuzengua mwanadada, hata endapo kama bidhaa ni gushi, lakini kuna venye unaweza kuelekeza mtu baadaye ukajichanganya kinapata kitu kingine chenye sicho kwake, lakini yeye papo hapa ashagundua kwamba ameshazenguliwa na akabidi apige kelele na nduru, lakini mwenye duka amesema katu siwezi kuregeshea pesa hiyo, shaisha ishaisha. Unachukuliaje mzee na mtazamo wako? Utanipa comment yako, unachukuliaje? CK the Don siku zote zaidi yangu anasema ni Bonoko. Shaenda.